For the public consumption. Gen Man is here.
Kuna hii takwimu ambayo imeachiwa inahusisha wasanii 10 ambao wanaongoza kwa kuwa na subscribers wengi zaidi wa ukanda wa jangwa la Sahara, na kwa nchini Tanzania tumefanikiwa kuingiza wasanii watatu wa kike, na nafasi ya kwanza pia ikishikiliwa na msanii kutokea nchini Tanzania ambaye ni Zuchu. Yeye upande wa subscribers on YouTube ana subscribers milioni 3. Nafasi ya pili ikishikiliwa na msanii kutokea nchini Nigeria Yemi Alade ambaye yeye upande wa YouTube ana subscribers milioni 2.2. Nafasi ya tatu ni Sinach, huyu ana subscribers milioni 2.1 anatokea Nigeria. Ada Ehi, huyu ni msanii kutokea nchini Nigeria pia ambaye ana subscribers milioni 1.7 na anaishika nafasi ya 4. Nafasi ya tano ni Ayra Starr ambaye anatokea nchini Nigeria, ana subscribers milioni 1.5. Tiwa Savage anashika nafasi ya sita kwa kuwa na subscribers milioni 1.3. Nafasi ya saba ni Nandy kutokea nchini Tanzania ambaye ana subscribers milioni 1.2. Rose Muhando kutokea Tanzania anashika nafasi ya 8 kwa kuwa na subscribers milioni 1.1. Gucci kutokea Nigeria anashika nafasi ya 9, huyu na subscribers milioni 1. Na nafasi ya 10 ni msanii kutokea nchini Kenya Diana Marua ama Diana Bahati ambaye ana subscribers 986,000. So kwenye listi ni wasanii 6 kutokea nchini Nigeria, wasanii watatu kutokea nchini Tanzania na msanii mmoja kutokea nchini Kenya. Sasa ukitazama hii list ni kuwa Diana Marua ndiye msanii pekee wa kike ambaye ana subscribers wengi upande wa akaunti yake ya YouTube, lichokuwa ana kazi chache za kimuziki na maudhui mengi ambayo amekuwa akiyaweka ni content mbalimbali ambazo zimekuwa zikimhusisha yeye pamoja na maisha yake kama socialite star pamoja na mumewe pia. Sasa baada ya hii list kuachiwa na kuchukua nafasi kwenye vyanzo mbalimbali vya kihabari, Bahati mume wa Diana Marua akareact kwa kushare kwenye ukurasa wake wa Instagram na kisha kusindikiza na caption isemayo "Look at God." Wenye wanauliza Diana B anaimba nini? Hata mimi nashindwa. Manze ni God, congratulations. Akamemtag Diana Marua ni anampongeza, lakini pia akihoji wale watu ambao wamekuwa wakiuliza kwamba Diana Marua huwa anaimba nini? Na mwisho tukumaliza kwa kusema top 10 most subscribed female artist, number 1 in Kenya, number 1 in content creator, wish all knew what we have for you. Kisha kaweka hashtag 2024 the Bahati. Sasa Diana Marua akaja kushusha comment na kusema thank you my baby, to all of you who support my content, thank you, let's keep the grind on. 2024 is gonna be fire. Pia mashabiki kwenye comments wameweza kumpongeza pakubwa sana. Kama nilivyokuambia, Diana Marua amekuwa na nguvu kubwa sana upande wa mitandao ya kijamii, upande wa platforms kama hizi, hasa upande wa YouTube, kutokana na maudhui mbalimbali ambayo amekuwa akiweka mbali na muziki. Ana tracks ambazo hazifiki hata 6 ama 7, lakini ana subscribers wengi kuwashinda wasanii ambao wewe unawafahamu, wasanii wa kike kwa nchini Kenya. Una kipi cha kusema? Shusha comment yako hapo. Hii hapo ni SnS na mimi ni Jen Man.
Attention! Your potential customers are watching this video. Don't miss out on the opportunity to reach them. Advertise your business alongside their favorite content and convert them into loyal customers. Contact us now at info@snstz.com or WhatsApp 0659250389 to amplify your brand to the SnS family.